Sasa naenda kazi mayolo bei mayolo. Mayolo malala leyo malolo. Naenda kazi. Mavedi. Hey, karibu customer. Rafiki, unajua watu walikuwa wanasema sijui sitawahi endelea.
Masai.
Mimi sasa nimekuwa mtu ya mwana boda boda.
Eh. Eh, Masai wa kwanza wana motorbike.
Mbuzi nikitaka kupeleka bucheri, napeleka na pikipiki.
Eh. Sasa unabebea mbuzi hapa.
Sina nakuwa nabebea hapa. Alafu pia kitu ingine, nikitaka nini maneno ya kupeleka ng'ombe kama ni mahali nataka, napeleka na nini.
Sasa
Panda twende, panda wewe twende.
umenunua motorbike ya kubeba ng'ombe na mbuzi ama abiria?
Panda twende, wewe usijali, panda.
Haya.
Hivi na najua.
Nipeleke hapo chana. Sawa.
Acha mimi nakupeleka.
Eh.
Usijali. Najua mimi sana.
Ah, Masai suendeshe.
Si lazima bora haitembee.
Masai suendeshe, sasa tutaenda hivi.
Si ndio
Sasa utanisukuma badala Masai wewe acha mchezo bwana.
Eh? Sasa unajua lazima unajua sasa hii kuna matope na hatutaki kutumia mafuta. Sasa unajua tunaenda tu. Tunaenda show na hii pikipiki.
Masai utaniendesha hivi mpaka junction ukinisukuma hivi.
Si ndio unajua hii ndio siku yangu ya pili kutumia pikipiki. Sasa kuna shida.
Masai unajua kuendesha?
Si ndio unajua mimi kwani ni nani amekusukuma hivyo? Si bora si mimi ndio najua pikipiki.
Masai mtu akinunua pikipiki unafunza kwanza kuendesha.
Sasa nafunzwa kuendesha, mimi sijui kuendesha.
Wewe unaonanga motorbike kwa hii barabara, unaonanga watu wakisukuma hivi, ati mtu amekaa hapo, mtu anasukuma hivi bike.
Siku ya kwanza nitaweza aje kuendesha mimi niendeshe? Siwache nisukume sukume na alafu nazoeana.
Masai nilipe nikufunze mambo ya pikipiki. Nilipe tu nikufunze pikipiki.
Hakuna, mimi siwezi lipa mtu anafunze maneno.
Ah, kitu ya kwanza Masai unaona hapa? Hii acha nikupe tu basics. Unajua basics ni vitu rahisi rahisi ya pikipiki. Hii ni kifunguo. Mahali pa kufungulia ndio motorbike iende, sawa?
Wewe ninaona unanipima akili. Wewe unaona mimi mjinga sana. Umeona wapi kufuli hapa? Umeona wapi kufuli?
Haina kufuli, hii ni mahali tu pa kufungulia hivi, unafanya hivi. Ndio hapa ndio mahali pa kufungulia motorbike, sawa? Before ianze kuenda. Umeshika hiyo?
Wewe unadanganya. Hii sio wapi kufuli? Unadanganya. Sasa kufuli inaweza kuwaje mfunguo bila kufuli? Hii ni kishimo tu ya kuweka mama na hii mahali funguo.
Sasa mbona unipea basi kifunguo hapa ni ya nini? Hainanga hadi kufuli haya. Hii inaitwa side mirror. Hii ni ya kujiangalilia. Sawa?
Kwani si mimi najiona ama watu wananiangalia? Si mimi ndio naangalia.
Si ya kujiangalilia. For example ukikaa hapa si unaona huko kucha. Si ukikaa hapa si unaona hapo nyuma, umeona?
Kweli.
Unaona nyuma, si ndio?
Naona kweli.
Eh, si ati wewe ukiendesha unajiangalilia hapo, unaangalia ni side mirror kuangalia nyuma, sawa sawa?
Ni kweli.
Umeshika hiyo, si ndio?
Mimi nimeshika.
Eh, alafu sasa hizi ni mataa hizi.
She wacha kudanganya na mimi.
Hizi kucha uone mataa.
Wacha kudanganya na mimi.
Hizi ni mataa hii.
Yaani unasema mataa kwani kuna stima imewekwa hapa ndani?
Hapa ni
Wewe najua ishe mimi nisiruke na wewe. Nisiruke na wewe.
si utulia nikufunze motorbike nini?
Wewe unadanganya.
Tuanze kuendesha. Hii ni mataa. Wakati unawasha usiku kama hakuna taa, unawasha, hii ni taa, sawa?
Sasa wacha nikuulize, na token nitalipa wapi?
Anaona nini ya kuweka token hapa? Ikiwa na mafuta tuseme tu ndio itaendesha hii, ndio itatoa nini? Mwangaza, sawa?
Sasa mafuta ndio nafanya, wewe unadanganya sana. Mafuta itafanyaje inawaka?
Haina
Basi mimi ningekuwa nanunua mafuta naweka stima nawaka.
hapana, stima ya nyumba na hii ni different. Hii haina nini mahali pa kuingiza token. Haya. Masai unaona huku umevaa hii. Hii inaitwa helmet. Helmet ni ya security. Security.
Mayolo no. Mara twende tu, tusisumbuane hapa. Yaani nasema security, mimi niko na kisu, niko na rungu.
Masai ni
Security gani tena nataka? Nimefanya kazi ya usoja miaka 6. Security gani tena?
Masai unamaanisha ati ukiwa na hii security yako huhitaji kuvaa nini helmet. Hii ukivaa hivi inakuprotect hivi. Unaona? For example ukianguka hautaumia uso. Hii ni helmet. Ndio hii ni security yako, sijakataa uko na hiyo kisu hii uko nayo, sijakataa, lakini pia hii unafaa. Sawa sawa? Hii ni helmet. Alafu sasa kulikuwa na Aya, sasa Masai, nataka kufunza kitu ingine. Hii inaitwanga exhauster. Hii exhauster ni ya kutoa moshi, mafuta ikichomeka moshi inatoka. Sawa sawa.
Aisha usiku unanidanganya hapa. Usiku tunadanganyana mimi na wewe.
Haya, nakutanganyia.
Yaani inatoa moshi namna gani na hakuna moto ndani. Wewe unataka kuchoma pikipiki, si ndio? Uchome pikipiki yangu.
Mimi sijasema uache na kibriti ati inatoanga moshi.
Sasa moshi inaweza tokaje bila moto?
Ni exhauster.
Hii mnasema maanisha mimi nachoma uchome pikipiki yangu.
Sasa si mimi nitakueleza, ache.
Mimi ni kama wewe.
Acha tuache. Unaona hii? Hii ndio brake hii. Ukitaka kusimamisha hii ndio brake.
Aisha mimi usiku unanipima akili. Wewe kwani unasomea engineer? Unasema breki inasimamisha pikipiki?
Si hii ndio ya kusimamisha pikipiki, hii brake.
Wacha kunidanganya, hiyo si kitu ya kusimamisha pikipiki. Sasa hii stand anafanya nini? Si chuma ndio wanasema hii chuma.
Hii ni stand.
Hii chuma ndio inasimamisha pikipiki. Wacha kudanganya.
Wakati pikipiki imesimama ndio unatumia stand, lakini hii ni wakati unataka kusimama ikienda.
Aisha wewe unadanganya mimi. Kitu ya kusimamisha, wewe mimi naona ni kama tutachokosana na wewe. Mimi sioni kama wewe wachana nitafute customer mwingine. Wewe enda.
Wewe Masai, wewe unajifanya mtu wake hapa.
Toka. Toka.
Mimi nakufunza kazi utaki.
Mimi sitaki. Wewe toka. Wewe toka, enda, toka hapa. Wewe mimi unakuja kujifanya ati oh sijui ni Victor Naman hapa, eti oh sijui nini. Nakuja kusema, nakuja kudanganya ati ndio kitu inasimamisha. Sasa hivi leo pikipiki imesimama namna hii. Imesimamishwa na breki ama ni stand nawekwa. Eti oh sijui. Huo ni adui tu anataka. Lakini amesema hii helmet na security. Kweli inaweza kuwa ni ukweli. Lakini vitu vingine anadanganya, anakuwa mkora nusu na mkweli nusu. Haya natafuta customer. Karibu customer hapa, nabeba leo na 50, nabeba na 50. 50 tu nabeba na 50 hapa. Nasukuma na